Hello, habari za wakati huu mtazamaji popote ulipo, karibu sana. Leo ni Jumapili tulivu kabisa, tumekutana tena kwenye kipindi cha Kutoka Kanisani hapa Habari Maalum TV. Matumaini yangu umekuwa na Jumapili tulivu sana, Jumatatu mpaka Jumapili leo. Bila shaka imekwenda vizuri na umekuwa na wiki njema njema njema, kama ilivyo desturi na utamaduni wetu ambao tumekuwa nao sisi kama Wakristo. Kila ifikapo Jumapili ni siku ambayo tunaacha shughuli zetu tunazozifanya na huwa tunakwenda kanisani kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwa ajili pia kwenda kusikiliza kile hasa ambacho watumishi wanakuwa wamekiandaa kwa ajili yetu sisi ili kuweza kukifanyia kazi ama kiweze kuleta mabadiliko kwenye maisha yetu. Ndivyo ilivyokuwa ama ndivyo inavyokuwa kila siku ya Jumapili. Nasi kwa umuhimu huo tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia kile hasa ambacho kimejiri kwenye baadhi ya makanisa ambayo sisi tunakuwa tumepata nafasi ya kuweza kuhudhuria ibada fulani katika kanisa fulani, na baadaye tunakusanyana hapa ili kuweza kukuonesha lengo pia na uweze kujifunza na uweze pia kujua kitu gani hasa ambacho kimejiri kwenye eneo jingine ambalo wewe hukuwepo. Lakini hatukuachi hivi hivi, tunakupa nafasi ya kuweza kushiriki nasi kupitia nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga ya kwako. Unaweza kututumia ujumbe mfupi ukatuambia, mimi fulani fulani leo nimeabudu kwenye kanisa fulani na nimejifunza hichi na hichi na hichi, tukapata nafasi ya kuweza kushirikishana kwa pamoja kile hasa ambacho wewe umepata nafasi ya kuweza kujifunza kutokea kanisani kwako. Nitafurahi sana kusoma jumbe zako hapa. Simu yangu iko tayari hapa kwa ajili ya kuweza kupokea jumbe zako, ukiniambia tu kwamba bwana wewe, mimi leo nimeabudu sehemu fulani, na tutapata nafasi ya kuweza kujua kile hasa nini ambacho kimejiri kutokea kanisani kwako. Mimi hapa ninaitwa Ayubu Shimba, nitakuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa kipindi hichi cha msingi tu. Bakia hapo hapo ili uweze kufahamu nini hasa ambacho kitajiri leo kwenye kipindi hiki. Kabla sija kwenda mbele zaidi, wiki hii ilikuwa ni wiki nzuri sana. Jumatano kongamano la wake wachungaji lilifanyika mpaka Ijumaa hapo likatamatika, na nilifurahi pia kukutana na watu pale wakisema tunafuatilia kipindi cha Kutoka Kanisani, tunafuatilia jinsi ambavyo mnaenda, na nilifurahi pia kupata hizo comment ama feedback kwa baadhi ya watu ambao wanafuatilia kipindi hichi, na naamini hata sasa hivi pia wamekaa nyumbani kwa wakiwa wanafuatilia kuona kile hasa ambacho kinatokea kwa siku hii ya leo. Sasa tuanze kutokea kanisa la FPCT Mivumoni hapa Dar es Salaam, liko Madale huko. Madale bwana ni sehemu fulani hivi ambayo ukizungumzia Madale kwa mtu ambaye anakaa Dar es Salaam anajua Madale kuna nini hasa ama inajengwa na sifa zipi hasa. Sasa leo kumefanyika ibada ambapo wafanyakazi wa makao makuu walipata nafasi ya kuweza kushiriki ibada kutoka kwa kanisa la afisa utumishi wa kanisa FPCT Mchungaji Ambrose Apudo. Emmanuel Lemwan alikuwa ni shahidi wa kile hasa ambacho kimejiri pale kanisani na hii hapa ni taarifa yake.
Naam, tuna ripoti moja kwa moja kutokea hapa FPCT Mivumoni, kanisa hili ambalo liko chini ya uongozi wa Mchungaji Ambrose Apudo ambaye pia ndiyo afisa utumishi wa kanisa letu hili la FPCT Taifa. Na leo imekuwepo ibada ya kirafiki ambapo sehemu ya wafanyakazi kutoka makao makuu wamekuwa sehemu ya wageni katika ibada hii, na wageni hawa wameongozwa na katibu mkuu wa kanisa hili la FPCT Taifa na mchungaji kutoka kanisa lile la FPCT Kurasini Oscar Kindole, na ndio alipata nafasi ya kulikumbusha kanisa kwa habari ya siri iliyopo nyuma ya kukua kiroho, ambako amezungumza vitu vitatu kwamba siri lazima mbegu ipandwe, lakini pia lazima mbegu ife, lakini pia amezungumzia sana umuhimu wa mbegu kukua ili iweze kuwa salama na msaada kwa wengine. Tupate nafasi ya kuweza kufuatilia mahubiri haya kutoka kwa katibu mkuu wa kanisa la FPCT na mchungaji wa kanisa la FPCT Kurasini Oscar Kindole.
Nasema hivi, mtu ambaye ni hodari mambo ya dunia, yaani bado yupo duniani, ili ustawi ni lazima ufe, na kufa maana yake ni kuacha kuishi mambo ya dunia. Kwa nini Wakristo wengi hawakui kiroho? Kwa sababu bado wameshikwa na dunia. Nimehubiri katika maisha haya, katika siku hizi za utumishi wangu, nikiwaangalia Wakristo wa leo, yani wakati mwingine napata shida kuwatofautisha na wapagani wa kawaida, nashindwa kuwatofautisha kwa sababu katika bidii ya mambo ya duniani wakati mwingine mpaka wanawashinda. Yaani unakuta Mkristo naye anatafuta hela, utafikiri hajawahi kuokoka. Yaani yuko radhi mpaka kuwadhulumu watu, mpaka sijui kwa watu wana matatizo chungu mzima, lakini lengo ni nini? Anatafuta tajiriki. Sikatai, mimi naamini, mimi ni miongoni mwa watu wanaoamini ukiokoka unaanza kufanikiwa katika maisha. I strongly believe prosperity sahihi Iko ndani ya Kristo Yesu. Ninavyoamini mimi, naamini huwezi kuendelea kubaki maskini ukiokoka vizuri. Tatizo wengi hamuokoki vizuri. Unaokoka bado unachanganya changanya na mambo mengine. Na mimi sipendi wakati mwingine nakwazika, kwa sababu mtu anajisema ni mlokole lakini hana bidii ya mambo ya wokovu, hana. Nilikuwa naongea na jamaa mmoja yuko Kariakoo, nikamwambia wewe rafiki, nakuonea huruma, na kama hujaenda kwa mganga wewe, basi Mungu amekusaidia, kwa sababu ni jamaa alipo tu kanisani halina bidii yoyote. Kwanza anakuja amechelewa ibada wakati ana gari. Yaani sasa ningekuwa Mungu ningekunyang'anya gari. Mshukuru kwamba mimi sio Mungu. Maana una ligari, unachelewa ibada. Sasa hilo ligari la nini? Alafu atembea kwa mguu ndo anawahi ibada. Wewe huoni kama unamkufuru Mungu? Mungu kama anakufanikisha lengo lake, tumtumikie, tuzae matunda ya haki. Sasa nikamwambia kwamba hebu pata picha watu wa duniani. Sisi wengine jamani, mtatusamea, hatujalelewa katika familia za waliookoka. Maswala sijui ya ibada za nyumbani, sijui Sunday school. Sisi wengine hiyo experience hatujaipata. Lakini tunaamini mtu akiokoka anageuka. Mtu akiokoka anageuka. Unajua watu hawa nao waliozaliwa kanisani inabidi tuanzishe mchakato wa fimbo. Yaani naamini fimbo lazima zianze kutembea. Kwa sababu wengi wao hawataki kuwa serious na mambo ya rohoni. Ni watu ambao wako tu, yani yupo hataki. Hapa point ninayoiongea, ili ukue kiroho ni lazima ukubali kufa, brother. Na mtu yuko kanisani yupo yupo tu, mjanja mjanja tu, anaingilia huku anatoka huku. Na ukitaka kuwajua pastor watu wa aina hiyo ni muda wa neno, muda wa kama huu unavyohubiri, mara aende toilet, mara aende wapi. Ya unajua huyu jamaa huyu atakuwaje? Wakati wa neno usingizi ndio unamkamata muda wote, ajawa na usingizi. Yaani wakati wa neno ndio unaona alianza kusinzia. Wewe yaani ungekuwa karibu yako nikuchapa kibao sasa hivi. Unalalaje muda wa kula neno? Kuna tatizo, na tatizo ni nini? Bado unaishi katika ulimwengu huu. Ili ustawi, Yesu anasema kanuni ya pili, kama mbegu haifi haiwezi kuota. Kwa hiyo kwa mimi nafundisha ili mtu akue, akubali kufa katika mambo ya maisha haya, akubali kwamba mimi kwenye betting hawataniona, mimi sijui kwenye nini, kwenye draft hawataniona, mimi nakufa huko, nataka kuanza maisha mapya. Anza maisha mapya, kubali kupotea. Watu wakikutafuta hawakuoni. Sisi tulikuwa vijiweni, wanatutafuta vijiweni, hawatuoni. Brother yuko wapi siku hizi? Nimekufa huko. Paulo anaandika anasema, nimesulubishwa pamoja na Kristo, mimi siishi tena, bali Kristo aishie ndani yangu.
Mara baada ya katibu mkuu wa kanisa la FPCT Taifa na mchungaji wa kanisa la FPCT Kurasini Oscar Kindole, tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya washirika wa kanisa la FPCT Mivumoni na baadhi ya wafanyakazi wa makao makuu FPCT Kurasini, na haya yalikuwa ni maoni yao kuhusiana na ibada kwa ujumla, lakini pia somo kwa habari ya siri zilizojificha katika kukua kiroho.
Kwa majina naitwa Gerard Elisha Bwasama, ni mwenyeji wa hapa kanisa la FPCT tawi la Mivumoni. Kitu kikubwa sana ambacho tumenufaika nacho zaidi ni ujumbe waliokuja nao ambao ulikuwa kama umetuhusu sisi sote bila kutarajia kwamba tunahitaji kukua baada ya kuokoka. Tusiishie tu kuokoka na kuhudhuria tu kanisani na kuwa na idadi kubwa humo bila kukua. Kwamba kwa habari ya mbegu inavyozungumzwa kwenye Biblia sio mbegu tu, ila ni neno wokovu. Kupokea wokovu natakiwa ukue, iwe kama ni mbegu uliyozalisha uioteshe izae matunda.
Tumejifunza siri iliyopo katika kukua kiroho, tukajifunza specifically kuhusu mbegu, mbegu ambayo neno la Mungu. Tukajifunza kwamba mbegu lazima ipandwe, mbegu lazima ife, lakini mbegu lazima ikue.
Wokovu, tukizungumzia wokovu, wokovu ni kutoka chini kwenda juu. Mtu aliyeokoka anaanza kufundishwa, ni kama mtoto pale anapokuwa mdogo, anatoka Kulelewa mikononi, anatambaa, anasimama.
Siri iliyopo katika kukua kiroho. Kwangu mimi imekuwa baraka na nina hakika hata kwako ukifuatilia kipindi hiki ni cha baraka sana. Mungu akubariki.
Haya, shukrani sana jamani, kutokea hapo kanisani FPCT Mivumoni, Madale, Dar es Salaam. Hapo umesikia hapo watumishi hao wakiongea. Haya bwana. Huyu bwana anasema anaitwa David Marco, niko Manyara, wilaya ya Hanang. Nimeabudu kanisa la FPCT. Wapi sasa? FPCT ni kubwa bwana. Hakika Mungu ni mwema, ametenda mambo makuu, tumebarikiwa. Asante sana bwana David. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Zakayo Deogratias. Kuna namna ili utamke jina lako bwana Deogratias kutoka Buchosa Mwanza. Anasema tumejifunza somo kwanza upya, tukasimama na kitabu cha Ufunuo 2:1 hadi 7. Bwana, kitabu cha Ufunuo hichi bwana, ndugu yangu bwana Deogratias, bwana hichi kitabu cha Ufunuo bwana, yani ni hatari sana. Mimi bwana nikisomaga wakati fulani kile kitabu inabidi ukiwekea hata na picha hivi. At least kidogo mtu ataka kushawishike kuendelea kukisoma, vinginevyo umefika sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya kwanza umesahau kila kitu. Ukienda ya tatu, ya pili, yani ni moto, ni moto kweli kweli. Kwa hiyo bwana, mafundisho ya Ufunuo kidogo kutufafanulia, mmejifunza nini kwenye Ufunuo hapo? Mmegusia kitu gani hasa? Nadhani ingekuwa vizuri zaidi. Haya, wewe pia unaweza kutoa message yako, ujumbe wako, nami nikaukuta hapa nikaupitia kwa ajili ya kuweza kuangalia kitu gani hasa ambacho umejifunza kanisani kwako, na uandike pia unatoka kanisa gani. Useme tu FPCT. FPCT ni kubwa, iko sehemu nyingi. Wewe andika kama ni TAG, kama ni wapi, kama ni wewe andika tu kama bwana kanisa ili hapa, ili tuweze kulifahamu pia na kanisa lako kwako ambalo wewe utakuwa umekwenda kuabudia kwa siku ya leo. Haya, tuelekee kanisa FPCT Gongo la Mboto hapa Dar es Salaam kwa mchungaji Bakwera Esther Madege, huyo hapa akitujuza zaidi.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu ambaye unatutazama wakati huu. Hapa nipo katika kanisa la FPCT Gongo la Mboto kwa mchungaji Sylvester Bakwela, na leo nimeabudu hapa. Tumemsifu Mungu, tumemwabudu Mungu, na hakika uwepo wa Mungu umeonekana, si kwa watoto, si kwa wakubwa, si kwa wanaume na hata wanawake, na wewe ambaye upo nyumbani, na hakika hata wakati huu pia unaendelea kuona uwepo wa Mungu katika kipindi hiki. Mtumishi wa Mungu ambaye amehubiri leo ni mgeni kutoka Canada, amehubiri ujumbe mzuri juu ya jicho la Mungu. Wewe mtumishi wa Mungu, kwa watu ambao hawajaokoka unawatazama vipi? Unawatazama kama watu ambao wana makosa? Unawatazama kama watu wenye dhambi? Ama unapokutana na mtu ambaye hajaokoka, basi ni moja kwa moja unakwenda kumpatia ujumbe wa neno la Mungu? Nisimalize maneno yote, nikupeleke madhabahuni kwa ajili ya kwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu huyu ambaye anakwenda kuhubiri.
Ya jicho la Mungu
Et regarde les champs blanchir pour la moisson.
Na linaloangalia shamba lililoiva tayari kwa mavuno.
Bien-aimé, on va lire dans le livre de Jean 4, 35.
Mpendwa, tutasoma katika kitabu kile cha Yohana 4:35.
Qu'est-ce que la Bible nous dit, bien-aimé?
Biblia inasema nini hapo?
Ne dites pas ça, c'est Jésus qui parle à ses disciples, bien-aimés.
Hapa ni Yesu anawaambia wanafunzi wake,
Ne dites-vous pas qu'il y a encore 4 mois jusqu'à la moisson?
Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Wayahudi walikuwa wanawachukulia Wasamaria kama ni taifa ambalo halifai.
Donc pour aller en Galilée ou en Judée, bien-aimés, les Juifs ne pouvaient pas passer par la Samaritaine parce qu'ils trouvaient que c'était un sacrilège.
Ili wao kwenda Galilaya hawakuwa wanapita Samaria, walikuwa wanazunguka kwa sababu walijua ile ardhi haifai.
Et pour piétiner les sols de Samarie, c'était souiller leurs pieds.
Yaani walikuwa wakitazama kwamba kukanyaga katika ardhi ya Samaria ni kama kuchafua miguu yao,
C'était une abomination pour eux.
Ni kama ilikuwa ni kama kuwashushia hadhi.
Amen, bien-aimés dans le Seigneur.
Amen.
Alors, cette histoire de la Samarie, de la femme samaritaine, bien-aimée,
Sasa historia hii ya Msamaria mpendwa
c'est une histoire de la nouvelle naissance.
Ni historia ya uzaliwa upya.
Et de la vie éternelle.
Ya maisha ya milele.
Voilà maintenant nous
Mavuno ya aina gani ambayo Yesu alitaka kusema?
Mais les disciples ne comprenaient pas le langage de Dieu.
Wale mitume walikuwa hawajaelewa kauli ya Bwana.
Pour eux, ils pensaient que Jésus était devenu un peu fou, il ne savait pas calculer les saisons.
Wao walizani Yesu kachanganyikiwa kwa sababu hajafanya mahesabu vizuri ya nyakati.
Et pourtant, Jésus avait utilisé cette image-là pour montrer aux disciples que le moment était venu maintenant à eux de parler aux hommes de Dieu.
Wakati Yesu alikuwa anamaanisha kwamba muda ulikuwa ni tayari kwa ajili ya wao waweze kuzungumza na wale watu ambao wako nje na Kristo.
Mais les disciples n'avaient pas la même vision que Jésus-Christ.
Lakini wale mitume walikuwa hawana maono kama yale aliyokuwa nayo Kristo.
Et très souvent, même dans nos églises bien-aimées, il y a certains fidèles qui n'ont pas la même vision que les serviteurs de Dieu.
Hata makanisani kuna waumini wengine ambao hawana maono sawasawa na wachungaji wao.
Et pourtant, Jésus-Christ était venu pour sauver les perdus, bien-aimés.
Wakati Yesu Kristo alikuja duniani kwa ajili ya kuokoa ulimwengu, kwa Yesu Kristo muda wa mavuno ulikuwa ni tayari.
Mais les disciples voyaient 4 mois, ils se demandaient, mais qu'est-ce qu'il nous raconte? Il est devenu fou, comment?
Lakini wale mitume walikuwa wakifikiria na wakifikiria kwamba ni miezi 4, baada ya miezi 4 ndio watafanya mavuno. Sasa wakaanza kuchanganyikiwa, Yesu amechanganyikiwa au vipi?
Et pourtant, Jésus-Christ ne parlait pas de la moisson naturelle, mais de la moisson spirituelle
Wakati Yesu alikuwa hajamaanisha mavuno ya mahindi ya mwili, bali alikuwa anamaanisha mavuno ya rohoni,
qui tenait déjà son terme.
ambayo ndio ilikuwa kauli yake.
Sans pas que tu deviennes la femme du pasteur pour gagner des âmes.
Wewe usisubiri ili uje kuwa mtoto wa mchungaji kwa ajili ya kwenda kuita zile nafsi zingine.
Le Seigneur te dit que ton temps est à son terme.
Yesu anakuambia kwamba muda wako ni sasa.
Et Jésus avait deux missions quand il est arrivé en Samarie.
Yesu alikuwa na mission mbili wakati aliingia katika Samaria.
La première mission, c'était de toucher la Samaritaine.
Mission ya kwanza ilikuwa ni kumgusa yule Msamaria,
Parce que Jésus-Christ avait compris que ses disciples n'étaient pas capables, ils étaient préoccupés à autre chose.
kwa sababu Yesu alikuwa ameelewa kwamba mitume walikuwa busy na mambo mengine kuacha na swali hili.
Qu'est-ce qui t'empêche de t'élever, bien-aimé?
Ni kitu gani kinakuzuia kusimama?
Qu'est-ce qui t'empêche de lever tes yeux?
Ni kitu gani kinakuzuia kuangalia juu?
Était-ce la peur d'être jugé?
Unaweza kuja kuhukumiwa
Ou de ne pas être à la hauteur d'amener la parole de Dieu vers les autres?
kama hautokuwa kileleni kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu kwa watu wengine.
Voilà pourquoi tu ne dois pas t'occuper de la nourriture terrestre comme les disciples de Jésus.
Usiwe bize na chakula cha mwilini kama wale mitume wa Yesu Kristo.
Tu dois t'occuper de la nourriture céleste.
Unapaswa kuwa bize na chakula cha mbinguni.
Kusikia kila mtu huwa anasikia, lakini kujifunza huwa ni jambo lingine kabisa. Hivyo baada ya mtumishi wa Mungu kumaliza kuhubiri, ndipo nikapata wasaa wa kupiga stori na baadhi ya waumini wa kanisa hili kujua wao wametoka na kitu gani cha tofauti, wao wamejifunza nini. Na hapa ndivyo tunavyoanza.
Kwa majina anaitwa Ruben Yotham. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametulisha chakula kizuri sana. Kwa hiyo watu wengi ambao wamekuwa na desturi ya kuja kanisani, unatakiwa unapokuwa kanisani ujifunze, unapokuwa unajifunza uwe chachu ya watu wengine kuja kumwabudu Mungu.
Leo tumejifunza juu ya jicho la Mungu linavyoangalia mavuno yaliyoiva. Katika somo la leo, dhima kuu ya hili somo ni kwamba kuwapelekea watu Injili wale ambao hawajampokea Yesu. Hususani tukaona mfano mwanamke Msamaria, kwamba Yesu hakumwangalia yule mwanamke kama watu walivyokuwa wakimtizama. Yesu alimwangalia kwa kumhurumia, kisha akampelekea habari kwamba yeye ni kisima cha maji ya uzima.
Jina naitwa Alex Raban Shao, natokea FPCT Gongo la Mboto. Naweza kujifunza sana mambo ya Mungu, kumtii Mungu, kukaa katika njia za Mungu.
Somo la leo lilikuwa ni zuri sana kwa sababu lilikuwa linaonyesha kuhusu mbegu ambayo imepandwa kwa baadaye, kuhusu watumishi wake ambao ni mimi na wewe. Pia somo la leo limeweza kunifundisha kwa maisha ya baadaye kuwa ni kwa jinsi gani mimi naweza kuisimamia mbegu yangu ili kusudi niweze kuvuna vitu vingine kwa baadaye. Yamkini naweza kuvuna nini? Naweza kuvuna Watu ambao wako nje ambao bado hawajamfahamu Mungu zaidi.
Kwa majina naitwa Egon Ayubu. Kwa mimi neno la leo ambalo niliondoka nalo ni kumkabidhi Yesu Kristo maisha. Kwa jambo la pekee ni kumkabidhi Yesu Kristo maisha.
Kanisa la FPCT ni moja ya kanisa la kiroho ambalo linatoa mafundisho mbalimbali, si tu kiroho bali familia, katika jamii na katika mambo yote hadi kiuchumi. Leo nipo hapa katika kanisa la FPCT na nyuma yangu ni waumini wa kanisa hili ambapo ibada ndio imeisha na wao wanatawanyika kuelekea na shughuli zingine majumbani mwao. Mimi nimeabudu hapa leo, wewe mwenzangu umeabudu wapi? Lakini kama leo haujaabudu, basi siwe desturi yako ya kukosa kanisani ifikapo Jumapili, kwani siku moja katika wiki ni siku ya Bwana. Mimi ni Esther Madege.
Ha, shukrani Esther Madege. Tusome sasa jumbe hapa za watu ambao wamenitumia. Anasema mimi Isaya Chole kutoka Sumbawanga Kasu Msali katika kanisa la EFPCT. Asante sana. Kweli tumebarikiwa na neno la Mungu. Kweli. Haya bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina anaitwa Janeti Joseph Mtui kutoka kanisa la FPCT Singida Mitundu. Nimebarikiwa sana na ibada ya leo. Tumejifunza kuhusu usibaki katika shida. Barikiwe sana kwa kipindi kizuri. Haya, tusibaki katika shida. Naitwa Godfrey Boniface kutoka Kagera, Karagwe FPCT Kanjunju Tawini. Tumejifunza somo linasema nini Mungu anataka kwako? Haya, Kutoka 20:1 mpaka 20. Haya bwana Mr. Godfrey, tumejifunza na sisi hapo. Kuna mtu kapitia hiyo mistari, maana ni mingi kweli kweli. Mstari wa Kutoka ile sura 20:1 mpaka 20. Hey, mistari ni mingi hiyo. Hey, hatari sana. Tunasonga mbele mtazamaji, tunafuatilia kipindi cha Kutoka Kanisani kutokea Habari Maalum TV. Tunapata nafasi ya kuweza kushughulika ama kukuoneshea kile ambacho kimejiri kwenye makanisa mbalimbali ambapo sisi tumepata nafasi ya kuweza kuhudhuria leo na tukashiriki ibada hapo. Lakini pia na wewe hauko mbali na sisi, unaweza ukashiriki na sisi kupitia nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga kwako, ukaniambia umeabudu wapi na ni kitu gani hasa ambacho umejifunza huko kanisani kwako, na tukaweza kushare pamoja kutokana na kile ambacho umejifunza kutokea hapo kanisani. FPCT Maweni ndio ambayo inafuata kwa sasa. Mtumishi wa Mungu Geoffrey Mulenga huyo hapa akizungumza na sisi moja kwa moja kutokea pale kanisa la FPCT Maweni Kigamboni, Dar es Salaam.
Kwamba kwa Mungu chochote utakachokiomba ukiamini na kikiwa sawasawa na mpango na mapenzi ya Mungu, Mungu atakifanya. Amen. Haijalishi ni tatizo kiasi gani, yaani lina ukubwa gani, lakini wewe ukiwa na uhakika na ujasiri na ukaenda mbele za Mungu kwa imani, ujue ukimuomba Mungu atasikia. Amen. Kuna watu kwenye Biblia walikuwa majasiri kupita kiasi. Tunamfahamu Paulo na Sila, ndio? Paulo na Sila wamepelekwa gerezani, lakini ni kama walikuwa wanasema kwamba na huu ndio ujasiri tulionao ya kwamba tukimuomba Mungu hata hapa gerezani Mungu anaweza kututendea miujiza. Amen. Sijui wewe una uhakika kiasi gani na Mungu ambaye umemwamini kwamba umemwekea viwango kwamba hiki Mungu anakiweza ama hiki Mungu hakiwezi. Natoaga sana huu mfano kwa watu ambavyo wanaweza kumfikiria Mungu kama mwanadamu. Kuna vitu ambavyo wewe una uhakika ukimuomba mwenzako anaweza kukupa, si ndio? Hapa nikimwambia Yusufu naomba uniazime shilingi 1000, hapo anaweza asiwaze, wala nikitoka anaweza asiniulize, si ndio? Kwa sababu iko ndani ya uwezo wake. Lakini nikimuomba 10,000 hapa mfano tu, tukimaliza ibada ataniambia ile swala silikuwa ni mfano, naomba unirudishie ile 10,000 yangu, si ndio? Na hata kuna watu wanaenda mbele za Mungu kwa viwango hivyo hivyo kwamba Mungu hiki anakiweza, lakini hiki akifanyaje? Hakiwezi. Hapa ni rahisi sana mtu kumleta mtu ambaye anaumwa malaria na mafua ukampeleka kanisani aombewe, si ndio? Lakini ukisikia mtu ana kansa unawaza Mloganzila, unawaza Muhimbili ama KCMC. Ndio akili inakuja kwa haraka haraka kwamba huko ndo kunaweza kukawa na nini na msaada. Sasa wewe hili neno linakuwa halikusaidii kabisa, kwa sababu Biblia inasema hivi, na huu Ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba lolote sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu atasikia. Hivyo ndivyo ambavyo Biblia inasema. Na Biblia hii inasema hivi, mkono wake sio mzito hata usiweze kufanyaje? Kugusa, wala sikio lake si zito. Mkono si mfupi wala sikio si zito hata asiweze kusikia. Biblia hii inasema mkiomba lolote mtafanyaje? Mtapokea. Kwa mimi nilikuwa na tumaini na ninafikiria kwamba moja ya watu ambao walitakiwa wawe viongozi. Hebu mtazame jirani yako hapo, mwambie usiishi kimaskini. Mwambie pia umaskini sio dhambi. Amen. Lakini mimi kwa mawazo yangu niliposoma Biblia nilikuwa nafikiria kwamba watu waliookoka ndio wanatakiwa wawe wanamiliki kila kitu kikubwa, si ndio? Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali. Alafu hiyo hiyo Biblia inasema hivi, mambo ambayo macho hayajaona, masikio hayajasikia, wala hayajaingia kwenye moyo wa mwanadamu ni mambo ambayo Mungu amewaandalia watu wampendao. Haya, mtazame mwenzako, mwambie una shilingi ngapi hapo? Mwambie shida iko kwako au kwa Mungu? Haya, nipe majibu, amesemaje? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Kwetu sisi. Haya, muulize swali, kwa nini? Ina maana sisi hatumwamini Mungu, si ndio? Tunamwamini, hatumwamini? Hatumwamini vipi? Biblia inasema hivi, na huu ndio ujasiri tulio nao. Yaani vitu vya kujivunia sisi ni kwamba tuna Mungu na huyo Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Sijui kama tunaelewana. Sasa mimi nataka tuzungumze leo, yani tujue majibu. Kwa nini wakati mwingine sisi tuliookoka tunaishi kwa woga na wasiwasi? Ninyi mmekataa, lakini moja ya watu ambao ni waoga sana ni watu waliookoka. Hata makazini yani. Na kuna watu wengine wanajificha kwenye kivuli chao. Yaani watu wanafikiria ukiwa umeokoka unakuwa kama mjinga mjinga hivi. Hapana. Yaani kuna kahofu kanatanda kawoga. Hata ukiambiwa tu kuna mtu yuko kituo cha polisi pale kamwekee dhamana, wewe umeokoka unaogopa. Na sisi tumefanyaje jamani? Tumeokoka. Biblia inasema hivi, na huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake atafanyaje? Atasikia. Sasa kama tuna mtu ambaye tukiomba lolote anasikia, kwa nini sisi bado tunajitafuta? Yaani hicho ndo mimi najaribu kukifikiria, alafu leo tujue shida ni nini. Jumapili ijayo tukija hapa tuwe tofauti na tulivyokuja. Amen. Yaani tuwe tuna huyu Mungu tunayemhubiri habari zake, tuwe tuna uhakika naye. Amen. Ukiletewa mgonjwa usianze kuogopa ogopa. Kuna watu sio wajasiri, yaani yeye akisikia kitu tu ni kwa mchungaji. Na mtu atakufa hapo na wewe umeokoka. Hatujaokoka tu jamani tuende mbinguni. Tuna kazi ambayo Mungu ametuweka hapa duniani. Amen. Na hiyo kazi ndio huu ujasiri ambao tunao kwa ajili ya Kristo. Yaani ukiwa umeokoka unatakiwa uwe na uhakika ya kwamba hapa kikija kitu chochote mimi naweza kutoka. Amen. Yaani iwe ni jaribu, iwe ni nini. Mimi nilikuwa najaribu kufikiria wakati nasoma asubuhi kwa habari ya Paulo na Sila. Wewe uko gerezani. Hapa labda nyie hamjawahi kwenda, mimi nishai kulala Central. Ukiwa polisi huwezi kufikiria kuomba kama umeshawahi kuingia ndani. Mimi nishalala Central pale Arusha. Siku moja tunaenda kwenye mkesha, kuna jambo likatokea hapo la kimkesha mkesha, tukachukuliwa tukawekwa ndani. Ukiingia humo ndani huwezi ukafikiria nini? Kuomba. Kwa sababu kwanza unakaribishwa na ngumi. Yaani wanakutoa wenge kwanza. Mtu aliyeingia ndani kuna hicho kitu kinaitwa unatolewa wenge, unakatwa wenge kwanza. Sasa ukipigwa unaweza kufikiria kuomba? Yaani unapigwa haswa. Hapo kama utakuwa unaomba utakuwa unamuomba Mungu akutoe hapo ndani, sio kitu kingine, si ndio? Labda hilo tu. Na pia huwezi kuwa na ujasiri wa kuomba. Sasa unajua wakinijua mimi ni mlokole hapa ndio watanipiga kweli.
Si unajua kuna watu wanajua watu waliokoka ni wadhaifu eh? Hata kwenye biashara mtu hataki ajulikane ameokoka. Sasa unajua akijulikana ameokoka hapa, ukiwa unadai siku hela yako atakwambia wewe si umeokoka. Ukiokoka sio kwamba huwezi kudai haki yako. Amen. Tusiogope. Kuna watu wanajua akiokoka akubali tu kuonewa. Biblia imesema kuwe na nini na kiasi. Hata mimi sikutumi ukapigane, lakini unatakiwa ubalance. Amen. Yaani mtu hawezi kukuchukulia poa kwa sababu umeokoka. Kwamba unajua kabisa nauli ni shilingi 1500, ila kwa sababu anakuleta kanisani anachukua 2000. Na unasema Mungu akubariki tu mpendo. Na ukija kanisani hapo unasikitika. Sijui kama tunaelewana. Biblia inasema hivi, na huu ndio ujasiri tulionao. Yaani ujasiri unakuwa na uhakika na kile ambacho unakutana nacho. Na kwenye maisha hatujui kesho tutakutana na kitu gani, si ndio? Tunaishi tunamwamini Mungu, lakini hatujui majaribu tutakayokutana nayo. Tofauti ya sisi tunaosoma hawa kwenye Biblia, hawa wenzetu wao walikuwa hawajui wakakutana nayo, lakini sisi tunajifunza kwenye vile ambavyo wenzetu walikutana navyo. Fikiri Paulo na Sila, wao hawakuwahi kusikia kuna mtu ambaye alishawahi kuwekwa gerezani alafu akaomba, si ndio? Yaani wao ndio walikuwa wa kwanza, wameshikwa na walikuwa wanajua kabisa hapa kwa sheria za hawa jamaa, kwa sababu hawataki injili, sisi hapa watatuua, kwa sababu tayari kuna mitume wa Yesu walikuwa wameshafanyaje? Wameshauawa. Wao hapo hawakuogopa kifo, walimtazama nani? Kristo, ambao walikuwa wanajua kabisa pamoja na mambo yote haya tuna uhakika ya kwamba tukiomba Mungu atatusikia. Amen. Mtu mwingine ambaye alikuwa ana uhakika alikuwa ni Paulo, alikuwa ni Petro na Yohana. Wakati wanaenda kwenye mlango mzuri yule, walikutana na mwombaji kiwete, si ndio? Biblia inasema yule kiwete alitarajia kupata kitu kutoka kwao. Kwa yule kiwete alikuwa na uhakika wa kwamba wanaopita huu mlango wana nini? Wana fedha. Sasa mimi sina uhakika sana kama Biblia kwa inasema Petro na Yohana walikuwa masikini au matajiri, lakini walipita mlango ambao huo mlango wanapita watu wenye fedha. Amen. Yaani ni sawa sawa hapa kanisani, labda tuweke ungekuwa mlango ule, wasio na fedha tunapita huku, alafu wale wenye uhakika wanapita wapi? Huku. Kwa huku sasa ndio wale wanaoomba wanakaa upande huu. Hasa Petro na Yohana wakapita huku. Kwa sababu huyu Petro alikuwa ana ujasiri, ni kama alikuwa anamwambia yule alipomtazama yule kiwete akasema moyoni mwake, na huu ndio ujasiri nilionao, ya kwamba nikisema chochote sawasawa na mapenzi ya Mungu, huyu kiwete atafanyaje? Atatembea. Amen. Petro akamwambia hivi, tutazame sisi. Cha kwanza akamwalimu kisaikolojia, akamwambia fedha na dhahabu sisi hatuna. Yule mwombaji akaona kwamba hao wamepita mlango ambao sio, huku ni wenye nini? Wenye fedha. Lakini Petro akarudia tena akamwambia hivi, ila nilicho nacho. Hapa hakumwambia tulicho nacho. Soma Biblia vizuri. Cha kwanza alimwambia tutazame sisi, alafu akasema fedha wala dhahabu hatuna. Hapo alitumia wingi, ila kwenye swala la kumwamini Mungu alisimama yeye kama yeye, akamwambia hivi, ila nilicho nacho ndicho, kwa jina la Yesu simama, ufanyeje? Uende. Alisimama, hakusimama? Sasa huu ndio ujasiri tulionao wapendwa. Sasa mtazame mwenzako, mwambie una ujasiri. Mwambie tukuletea hapa mtu asiyeweza. Amesemaje?
Naam, ni kanisani hapo FPCT Maweni na mtumishi wa Mungu Geoffrey akizungumza hapo, akizungumza na sisi. Bila shaka umepata nafasi ya kuweza kusikia vizuri na kuelewa hasa kile ambacho kimehubiriwa hapo. Kwa hivyo nilikuwa napigia simu hapa nikaikata, kwa sababu nilikuwa napigia simu wakati niko off air, niko on air. Unaweza kunipigia kidogo tukaongea, kama utakuwa una bando lako bado liko lina nanili, namba inapita hapo runinga yako, wakati mimi nikiwa naelekea kumalizia baadhi ya mambo hapa ambayo yananihusu. Sasa nilikuwa nasema mwanzoni pale, wiki hii kulikuwa kumefanyika kongamano kubwa sana la wake wa wachungaji. Utaratibu wa kanisa FPCT kwa mwaka huu umekuwa mzuri sana kwa sababu umeazimia kabisa kwamba Lazima watu waweze kupata mafunzo ama mafundisho mbalimbali ya Mungu kupitia makongamano na semina mbalimbali. Si tu makongamano yake wachungaji peke yake, lakini pia kuna makongamano ya kanda. Na ninavyoongea na wewe hapa, wiki ijayo Jumatano mpaka Ijumaa ni kanda za nyanda za juu kusini huko Ruvuma, Mbeya, Songwe huko watakutana huko kwa ajili ya kufanya majimbo haya watakutana kwa ajili ya nayounda kanda ya nyanda za juu kusini kwa ajili ya kufanya makongamano hayo ya kanda ambayo yamekuwa na utaratibu wa kufanyika mpaka sasa. Kanda kadhaa zimeshafikiwa tayari, na hii ikiwa ni kanda miongoni mwa zile ambazo zinakwenda kufikiwa ili kuweza kuwapatia wachungaji, viongozi mbalimbali wa idara katika ngazi ya jimbo waweze kupata ufahamu wa kutosha na namna pia waweze kujua pia mambo mbalimbali ambayo yanahusu dini ya FPCT au dhehebu hili la FPCT na kwa namna kwa upana kabisa. Kwa hiyo Jumatano mpaka Ijumaa bila shaka kila kitu kitakwenda vizuri huko. Haya, nimalizie hapa. Na huyu imesema haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Nason Yohana Paulo Nasali katika kanisa la FPCT Kitinku, katika kanisa la mchungaji Ruben Mjengi. Namshukuru sana Mungu kwa kunifikisha siku hii ya leo. Nimebarikiwa na neno tulilofundishwa kwamba sisi ni viungo vya mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi nimejitambua kuwa ni kiungo cha Kristo. Amina. Mungu akubariki sana. Kuna mtu alikuwa ananipigia simu nikafikia atapiga tena. Sasa nilikuwa namsubiria hapa apige kabla sijaondoka, sija kasema bwana nilikupigia simu kupokea, kushika simu, ndio niko hapa nilikuwa namalizia malizia hapa. Nione kama atapiga tena. Kwa hiyo itafanyika siku ya Jumatano mpaka Ijumaa. Kwa hiyo wahusika wote nafikiri wanajulikana, wanaweza wakajua namna kuweza kufika hapo mahali ambako kutafanyika hilo kongamano. Kwa hiyo mambo yanakwenda kwa namna hiyo. Mimi nikushukuru sana ambao mmekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumekuwepo hapa tukipeana utaratibu ama tukipeana taarifa mbalimbali ya yale ambayo kimejiri makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Mchungaji Filipo Justus kutoka Kibiterere, Tarime. Nimeshiriki kanisa la FPCT Nyamohonda. Tumebarikiwa sana na ujumbe wa leo kuhusu kutoacha upendo wa kwanza uliokuwa nao. Mtu wangu amepiga simu bwana. Hey. Halo? Hey. Ndugu yangu unanibipu tena? Anasema tumesoma kitabu cha Ufunuo 2. Amen. Ufunuo 2 maana yake ni sura ya pili. Ufunuo 2 maana yake ni Ufunuo sura ya pili. Nimekupata kwa namna hiyo Pastor Filipo kutokea pale Tarime Kibiterere. Kibiterere bwana, mimi sasa sipajui. Ndio nimejua leo kwamba kuna sehemu inaitwa Kibiterere, kama sijasoma vibaya. Sio nikawa nimekosea kusoma jina la watu hapa. Hii inaitwa Kubiterere. Unaona sasa? Kubiterere, Tarime pale. Rorya. Si tu Rorya, si ndo Tarime hiyo. Haya bwana, ubarikiwe sana Mchungaji Filipo kwa huo ujumbe wako mzuri sana. Nimepata wadau wa Ufunuo leo wawili wamejifunza kuhusu kitabu cha Ufunuo hicho, kwamba maneno yao yamepitia pia katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo nikushukuru sana ambao umekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho mwa kipindi hiki. Tukutane tena Jumapili ijayo kuanzia mida ile ile saa 3 mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusoma ujumbe wako na kupokea simu. Habari, naitwa Mchungaji Gwambae wa Ukumbi wa Mfalme. Na wapenda wapendwa. Haya, tunashukuru sana kwa upendo wako. Ukumbi wa Mfalme. Kuna kanisa moja Ukumbi wa Mfalme Sulemani kama sikosei, liko Morogoro pale. Sijua kama ndo hili au ni tofauti na lile ambalo huwa unatokea hapo. Na kama tutoka basi ndo hili, haya, ubarikiwe sana. Kama sio pia ubarikiwe hivyo hivyo. Lakini kwa kututumia ujumbe wako mfupi tumepata nafasi ya kujua kwamba unatupenda, sisi pia tunakupenda vile vile kama wewe unatujali na kututhamini pia. Sasa Jumapili ijayo tunaanza hapa saa 3 kamili za usiku mpaka saa 4. Kwa hiyo cha msingi wewe nenda kanisani. Ukienda kanisani, ukifika pale kuna kile kinotebook uwe nacho, uandike kile ambacho umefundishwa. Alafu baadaye tukutane hapa kwa ajili ya kuweza kushare mimi na wewe kile ambacho utakuwa umejifunza kanisani kwako, ili tuweze kushirikiana kupeana hizo hints mbalimbali ama update kwa kutokana na kile ambacho wewe umejifunza kanisani kwako bwana. Halo? Salama, habari ya sasa hivi ni njema. Unapiga simu kutoka hapo, unaitwa nani?
Maeneo ya Laela.
Sasa mchungaji, punguza sauti ya TV yako hapo tusikilizane kwanza.
Nizime?
Upunguze tu.
Upunguze nizime?
Vyovyote itakuwa ni sawa, ukizima ukipunguza yote itakuwa ni sawa.
Tumepunguza sauti.
Haya, tuambie leo ibada imekwendaje kwanza kanisani kwako na mambo yamekuwa vipi na kitu gani hasa ambacho kimefundishwa hapo kanisani?
Leo bwana, tumejifunza ujumbe mzuri sana. Tulikuwa na harusi, walikuwa wanafunga ndoa siku ya leo vijana wetu. Kwa hiyo tumejifunza ujumbe mzuri sana unasema kuwa
Ndio.
Kwamba katika vitu vyote ambavyo vinatoka usawa, kwa mfano bisikuti, unakuta vitu vinavyotoka madukani wanaweka TBS. Na kitu kinacho na wanaweka TBS alafu wanaweka na muda wa expire, lakini neno la Mungu lenyewe hakuna TBS wala halita expire leo na jana na hata milele.
Mm.
Ndio ujumbe tuliojifunza siku ya leo katika kanisani kwetu, vijana wetu walipokuwa wakifunga ndoa.
Pastor,
Ndio.
hao vijana bwana wape hongera kwanza. Wanajua kufunga ndoa sasa hivi sio jambo dogo. Wape hongera bwana, wape hongera kwa niaba bwana.
Ndio.
Waambie hongereni sana kwa hatua hiyo kubwa waliofikia na kila la heri kwenye maisha yao ya ndoa bwana. Sisi tunawatakia hivyo.
Asante sana, na nimekupata ukiwa unasema kuwa kuna kongamano la makanisa yote, na kweli mchungaji wetu kiongozi anakaa Kalopula, anaitwa mchungaji Kanja. Atakuwa kwenye hilo kongamano. Nimekupata sana.
Basi ubarikiwe, nikutakia usiku mwema mchungaji.
Amina. Nasali katika kanisa la FPCT, mchungaji mwenyewe. Mungu akubariki sana.
Amina pastor, usiku mwema.
Asante sana. Ukiwa Laela pale kuna maeneo anasema Kavifuti, alafu Kasote ndio niko mchungaji hapo.
Asante sana pastor.
Ubarikiwe sana.
Haya bwana mchungaji huyo bwana, mtu pitisha kwenye story hapa bwana. Watu wamefunga ndoa huko. Hatari sana. Anasema naitwa Hosea Daniel, niko FPCT Nyansha Kasulu. Leo tumejifunza ujumbe wenye kichwa cha somo unasema ukitaka kufanikiwa usione vikwazo bali ona mafanikio. Ujumbe unawafaa sana Gen Z jamani, mmeambiwa hivyo, mkitaka kufanikiwa usione vikwazo bali ona mafanikio. Napokea simu ya mwisho kama ambao utanipigia simu nikiwa bado niko hapa. Tufunge funge kabisa dakika za jioni tumalize kipindi chetu hapa, kila mmoja aweze kupumzika sasa kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kesho. Hapa naangalia muda wangu na una kwenda hivi namna fulani hivi hatari sana. Sasa nilikuwa naendelea kwenye kuhitimisha kipindi changu hapa, nikasema Jumapili ijayo ukienda kanisani pale una noti kile ambacho umejifunza, afu ukirejea hapa tunashare kwa pamoja. Nani ya simu? Halo?
Habari?
Salama. Mtihani wa kwanza ni mmoja kwanza. Punguza sauti ya TV yako tusikilizane.
Sawa sawa.
Haya, karibu. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Danford Mwenza, natokea Dodoma.
Haya, punguza sauti ya TV yako. Hebu tuambie umeabudu wapi leo na umejifunza nini kanisani leo?
Leo tumejifunza umuhimu wa kutoa sadaka kamili.
Sadaka kamili. Sadaka kamili ndio ipoje hiyo ndugu yangu?
Na
Sadaka kamili ndio ipoje hiyo? Inakuwaje sadaka kamili yani?
ni kutoa zaka kilema. Hiyo inatoka kitabu cha Malaki sura ya 3 pale. Tumeelezea kwamba leteni zaka kamili ili kiwemo chakula ghalani mwa Bwana.
Na wewe unafanya hivyo, unatoa zaka kamili?
Ndio, kuanzia leo naanza kutoa zaka kamili.
Haya bwana, jitahidi bwana. Zaka muhimu sana ndugu yangu.
Amina, amina.
Haya, usiku mwema, asante sana.
Haya, na kwako pia.
Na shukrani sana. Haya bwana, sema bwana, zaka kamili umefundishwa hapo, zaka kamili. Sio kafundishwa afu ikabakia hapo hapo, utoe zaka kamili. Ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kuna faida ya kutoa zaka bwana. Zaka ina faida zake bwana za kuweza kuzitoa, na wafundishwa ambao wamefundishwa kuhusiana na umuhimu wa kutoa zaka, na sio tu zaka, kuna zaka na kuna zaka kamili. Kwa hiyo ni vitu vile tofauti hivyo, lakini nzuri zaidi ni ile zaka kamili. Sasa jamani, mimi mwenyewe muda wangu ushanikimbia kabisa. Kuwepo hapa nimewakilisha vyema kabisa kile ambacho nimetakiwa kukifanya, wajibu wangu nimewakilisha vizuri sana. Nikutakie uwe na wakati mzuri sana mpaka wakati mwingine. Naitwa Ayubu Shimba, kwa heri.